Yes, baada ya mzunguko wa 15 wa ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika kwa kila timu, nikiwa na maana timu zote kucheza duru la kwanza la ligi kuu soka ya Tanzania bara, nikiwa na maana NBC Premier League. Sasa bwana, katika vilinge mbalimbali vya kimichezo kuna mada mbalimbali zinazungumzwa, wengine wakizungumza kuhusu ubingwa, lakini pia wengine wakizungumza kuhusiana na swala la usajili katika vilabu mbalimbali, hususan vilabu ambavyo vipo katika msimamo wa juu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni nani ataenda wapi, ni nani atatemwa? Hizo ndo stori ambazo kwa hivi sasa zinazungumzwa katika vilinge vya kimichezo. Katika klabu ya Young Africans bwana, kumekuwa kuna hoja za wachezaji wengi kuhitajika katika vilabu mbalimbali Afrika, na hivi karibuni moja ya klabu ambayo inashiriki ligi kuu soka Tanzania bara, Azam FC, walitoa rai yao kwamba wao wanatamani kuwa na mchezaji mithili ya Feisal Salum, kiungo wa kati wa kikosi cha klabu ya Young Africans ambayo nayo pia ipo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Katika pita pita zangu leo bwana, kuhusiana na Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto, nimekutana na stori ambayo inawahusu Waarabu bwana. Hapa naizungumzia klabu kutokea Morocco, si nyingine ni RS Berkane, moja ya klabu ambayo imekuwa si ngeni katika masikio ya Watanzania wengi ambao wanafuatilia mpira wa miguu, nikiwa na maana moja ya klabu ambayo mara nyingi sana imefika katika ardhi ya Tanzania kucheza na timu za Tanzania, na kwa hivi karibuni wamekuwa wakivutiwa na wachezaji ambao wanacheza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Nikukumbushe nyuma kidogo, waliwahi mchukua Tuisila Kisinda, nyota wa kikosi cha Young Africans kwa sasa, lakini pia waliwahi mchukua Clatous Chota Chama, nyota wa kikosi cha Simba Sports Club kwa hivi sasa. Lakini kwa hivi sasa stori kuhusiana na Feisal Salum ni kwamba klabu hiyo bwana, wameanza kusaka saini ya kiungo wa kati wa Young Africans. Hapa simzungumzii mwingine ni Zanzibar Finance Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto. Inataja kwamba matajiri hao wamemwaga fedha nyingi kweli kweli katika viunga vya kijani na manjano ili kuhakikisha wanainasa saini ya kiungo huyo wakati wa kikosi cha Young Africans, na moja ya viungo ambao kwa hivi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara amezidi kujitwalia umaarufu mkubwa kulingana na upigaji wake bora wa pasi, lakini pia kufunga pale ambapo inapombidi. Feisal Salum Fei Abdallah. Inatajwa kwamba RS Berkane wapo tayari kutoa dau lolote la fedha kama klabu ya Young Africans watakuwa tayari kumwachia kiungo huyo wakati, na kwa hivi sasa amekuwa akitajwa sana katika klabu mbalimbali, hususan katika klabu ya Azam FC ambao wao pia wamewaitaja kwamba wanamhitaji Feisal Salum kupitia msemaji wao ama mkuu wa idara ya habari kaimu huyu, namzungumzia Hashimu Ibwe, ambaye ameidirika kwamba kusema Feisal Salum ni mmoja wa viungo bora na wapo tayari kutoa pesa ya aina yoyote ili kuhakikisha wanamnasa bwanyenye huyo kuelekea katika viunga vyao. Lakini wameingia kati Waarabu kutokea Morocco. Hapa nawazungumzia kikosi cha RS Berkane ambao hawa bwana wapo radhi kutoa dongwe la aina lolote ili kumnasa kiungo huyo wakati. Tukasikilize sauti ya Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto, moja ya kitu ambacho ameizungumza kuhusiana na kuondoka katika kikosi cha Young Africans. Huyu hapa ni Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto akizungumza kwamba pale ambapo timu itamhitaji kuelekea katika kuitumikia. Alizungumza hivi, tukamsikiliza.
Mpira ni maslahi, mpira ni maslahi. Katika maslahi mazuri, unatafuta riski sehemu nyingine. Mpira si maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Tunacheza mpira kwa sababu ya kufurahisha watu. Hii ni kazi yetu bwana. Hakuna mchezaji ambaye yote ambaye anacheza mpira kwa kufurahisha watu. Wanacheza mpira kwa sababu kuna watu nyuma ambao wanakutegemea. Sio, ni maslahi. Ikitokea sehemu nzuri na maslahi mazuri, unaweza ukaenda sehemu nyingine. Kwa nini sasa usiende? Iwe Tanzania, iwe nje ya Tanzania. Maslahi tu muhimu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi bwana. Mtu maslahi tu. Tunacheza mpira kwa sababu ya maslahi. Haijalishi wapi unaenda. Mtali watu wanakutekelezea haja zako, shida zako zote fresh. Baada ya mpira kuna maisha mengine ujue. Mpira unaisha, alafu mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mfupi. Kwa hiyo baada ya mpira kuna maisha mengine si.
Huyo ni Feisal Salum Fei Abdallah kuhusiana na swala la kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans, akizungumza kwamba mpira wa miguu bwana unaangalia maslahi. Kama maslahi yatakuwa bora, basi atakuwa tayari kuondoka katika kikosi cha Young Africans, na anasema kwamba maisha mpira wa miguu ni mafupi, hivyo basi Kama maslahi yatakuwa bora zaidi ya pale ambapo alipo, atakuwa hana budi kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans. Lakini twende tukamsikilize pia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya kikosi cha Azam kuhusiana na Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto aliyofanya mahojiano ya moja kwa moja kupitia katika channel yetu ya YouTube ya Bona TV. Yalijibu hivi kama itatokea Young Africans watakuwa tayari kumwachia Feisal Salum Fei Abdallah Feitoto.
Karibuni wiki mbili tatu zimepita katika vichwa mbalimbali vya habari Tanzania, kulingana na posti ambazo ulikuwa ukiposti wewe binafsi, lakini pia mienendo mbalimbali zilikuwa zinamhusisha kiungo wakati wa Young Africans Zanzibar Finance Feisal Salum kwamba huenda akaibukia Chamazi. Na juzi bwana Feisal katika Insta story yake, wakati anapiga story na mashabiki wake, alikuwepo live, alizungumza kwamba mchezaji yoyote yule anakwenda kufanya kazi kulingana na mafanikio. Kama maslahi yatakuwa bora, basi ni sehemu yoyote anaweza kaenda kucheza. Nyinyi wana Chamazi, tuanzie kwanza kwa awali, ni kweli mnamhitaji Feisal?
Hakuna timu ambayo haimtaki Feisal Salum kwenye timu zote za ligi kuu, na sio ligi kuu tu, hii Kenya, Uganda, Afrika Mashariki na Kati yote hii mpaka kuja ukanda wa chini SADC huku. Wote wanatamani kupata huduma ya mtu kama Feitoto. Ni namba 10 ya viwango, ni namba 8 ya viwango, ni kiungo ambaye pia anaweza kutoka pembeni. Kwa hiyo kwetu sisi Chamazi kama Azam FC kuwa timu ya kwanza Tanzania kuhusishwa na Feisal Salum, why not tusifurahi kwamba tunahusishwa na mchezaji hadhi ya juu Tanzania, kuanzia timu ya taifa mpaka klabu yake. Of course tunaheshimu kwamba ana mkataba na Young Africans na kipindi cha usajili, dirisha dogo, kipindi kifupi cha usajili kinakuja majira ya joto. Kwa hiyo kama siku akisema Young Africans kwamba Feisal huyu hapa sokoni, sisi Azam FC tutakuwa na furaha kiasi cha kuingia na sisi kwenda kubid kama tunaweza kupata huduma yake. Kwa hiyo ni ndoto ya kila timu ligi kuu, ni kila mtu anatamani kuwa na huduma yake, na sisi pia Azam FC ni ndoto yetu kuwa na mchezaji kama Feisal.
Hizo tetesi ambazo zinahusiana na nyota mbalimbali kuibukia katika vilabu mbalimbali. Mimi nilikuwa ni Golden Boy James Ebo. Tukutane muda na wakati mwingine. Cha msingi zaidi, usisahau kusubscribe Bona TV, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko utatupata kama Bona TV.